Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko salama, uko shwari, uko fresh, uko mzima, buheri wa afya. Rome, niko salama, niko fresh, nashukuru alhamdulillah. Hebu niambie mahali na sehemu ulipo wewe mpenzi subscriber. Mpenzi subscriber, kuna habari ambayo kwamba ina trend Kenya, iko trending Kenya saa hizi. Licha kuna mambo mengi ambayo kwamba habari mingi ambayo iko kwa hiyo nchi ya Kenya, lakini mojawapo ambayo kwamba imenishika, imekuwa nimesema acha niwaletee ni kuhusiana na masala ama kuhusu Rais William Samoei Ruto bin Kasongo, uamuzi wake wa kujenga kanisa katika ikulu ya Nairobi, ikulu ya rais ya Kenya, Nairobi. Kenya kuna maikulu ikulu mingi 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 mingi, lakini kuna ikulu kuu kubwa ambayo kwamba iko kwa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. William Samoei Arap Ruto bin Kasongo bin Zakayo amekiri kama vile nilivyowaambia jana ya kwamba anajenga kanisa ndani ya ikulu, na alipoulizwa akasema liwalo na liwe, watu wapige kelele, lakini yeye ameamua kujenga kanisa ndani ya ikulu. Na ikulu ni sehemu ambayo kwamba ni ardhi ya umma, ni sehemu ya umma, sehemu ambayo kwamba ni jengo ambayo kwamba si jengo peke yake, hiyo ni symbol of national unity, yani maana yake ni sura ya taifa, si ya kanisa. Taifa, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna madhehebu mbalimbali, kuna makabila mbalimbali, kuna watu wa tabaka mbalimbali. Hiyo ndio Kenya. Na rais kama kiongozi wa nchi alikula kiapo kuwahudumia Wakenya wote. Wakenya wote, mbali na kanisa na mbali na madhehebu. Licha yeye ni Mkristo, lakini yeye ni rais wa Wakenya wote, Waislamu, Wakristo, watu wa madhehebu mbalimbali na wasiokuwa na dini. Kwa hivyo President Ruto, that presidency is a symbol of national unity. It's not a symbol of Christianity or any other religion. So rais anapofanya shughuli zake kama kikatiba huwa anafanya katika ikulu. Kama vile Tanzania kuna ikulu, Tanzania kuna vikulu, ikulu ya rais. Umeshaona? Licha ya Mama Suluhu kuwa ni Muislamu, lakini anahudumia Wakristo. Licha aliyekuwa rais Pombe Magufuli kuwa ni Mkristo, alikuwa anahudumia watu wa madini mbalimbali. Hakuna mahali ambapo kwamba rais anatumika anaendeleza udini. Pale ikulu ni sehemu ambayo kwamba ni ardhi ya umma. Jambo lolote ambalo linatakana lifanyike kule lipitie kwa bunge, bunge lijadili, kisha liletee wananchi wafanye inaitwa public participation. Wananchi wajadiliane, iweke kwa katiba. Vitu kama mambo kama hayo kisheria. Ushaona? Licha ya kwamba kuna sehemu mbalimbali, hata kambi za jeshi ziko, misikiti na ziko na makanisa kule, lakini ikulu ni mahali ambapo kwamba Iko protected. Kwa mfano, ukiweka kanisa ndani ya Ikulu, hiyo kanisa haiwezi kuwa inafungiwa ama kanisa ya watu fulani peke yake. Itakuwa iko wazi kwa wale wapita njia watakuwa wakiingia kule ndani. Ama ujenge msikiti, itakuwa ni watu wapita njia msikiti ni ya kila mtu. Huwezi sema sasa msikiti hii ni wanajeshi peke yake, acha tufunge. Ama ni ya watu wa Ikulu peke yake ifunge. Watu wengine waingie na kadi ama kuingia na kuomba ruhusa. Hiyo haiwezekani. Sasa kumekuwa na manunguniko, watu wa tabaka mbalimbali, watu wa madini mbalimbali, ikiwemo Waislamu, mashehe wamejitokeza, wanasema ya kwamba pia wao wanataka rais awajengee msikiti kule kwa ndani ya Ikulu. Licha ya rais mwenyewe kusema ametumia pesa yake bilioni 1.5 pesa za Kenya kutoka kwa mfuko yake kujenga hiyo kanisa. Kitu ambacho kwamba tunataka kuuliza, aliyempa ruhusa kujenga kwa ardhi ya umma ni nani? Ni sheria ipi ameichukua? Ni sheria gani ameichukua ama ameifuatilia kujenga kanisa kwa ardhi ya umma? Akitaka kujenga kanisa, ana shamba lake kule Sugoi, ajengee kule. Hii ni ardhi ya umma. Huwezi ujenga msikiti wala ujenge kanisa. Sasa hilo ndo maneno ambayo kwamba Kenya saizi lime trend kweli kweli. Waislamu wamesema wao tunataka utujengee vile vile, utujengee msikiti kule. Sasa mimi hapa nataka nizungumze na Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Mimi ni Muislamu, elimu yangu ni ndogo. Kuna mashehe ambao walijitokeza wakasema wanataka wajenge, rais wajengee msikiti. Kwanza ujue kujenga msikiti ina masharti. Masharti. Huwezi ujenga tu msikiti kiholela. Msikiti inajengwa na fedha ya halali. Namba moja. Huwezi kwenda ukamuua mtu, ukampora, ukapora mali ya umma, ukapora mali ya nchi, ukadhulumu wananchi, ukatumia hiyo pesa unajenga naye msikiti. Pili, msikiti haiwezi ikajengwa na pesa ya pombe ama pesa haramu. Kwa hivyo msikiti haiwezi ikajengwa tu hivi hivi kiholela, ina masharti. Je, kwa mfano ukitaka kwenda Maka kuhiji Maka, huwezi ukatoka tu na pesa zako tu ya kamari ama pesa zako za pombe, ama umedhulumu mtu kule, umemnyang'anya shamba, umemnyang'anya pesa kwa bank, ama umemnyang'anya pesa ukabebana na bagi unaenda kuhiji Maka. Uislamu ina sheria zake. Kuna halal ni halal, kuna haram ni haramu. Kwa hivyo Waislamu kutaka Ruto awajengee msikiti, kwanza ujue Ruto hizo pesa zake ambayo kwamba anajenga kanisa ameipataje? Je, aliua Wakenya ama amemuua mtu ama amedhulumu watu akapora pesa ndo akajenga kanisa? Namba moja. Pili, amepora pesa ya umma kutoka kwa mfuko wa serikali ndo anajenga kanisa. Pili, je, kujenga hiyo kanisa, unajua siku hizi watu wanafanya wanatenda maovu, yaani kujisafisha. Umeua watu kule, sasa unataka kwenda kutubu, unatoa sadaka ama unatoa kafara. Je, hiyo kanisa inajengwa kwa sababu ya ukafara ama nini? Kwa hivyo Waislamu wasitoke tu kule pupu pupu pupu, kwa sababu yule anajenga kanisa, nyinyi pia mnataka mjengewe msikiti. Nafikiri hapo mmenielewa. Pili, hiyo ardhi ni ya umma, si ya Waislamu.
Umma, ikiwemo Waislamu, ikiwemo Wakristo, ikiwemo kila jamii. Sasa kwa hivyo Waislamu pia msiseme hata kwamba mwende mkapata kipande huko ama mjengewe kule, mtakuwa mnadhulumu Wakenya wengine. Waislamu wanunue ardhi mahali fulani na pesa yao na jasho yao, pesa ya halali, wajenge msikiti. Bunge lipitisha kwamba okay, hiyo mahali ambayo kwamba huko kwa Ikulu wageni wanakuja, Waislamu wanakuja, Wakristo wanakuja nini. Kwa hivyo sisi bunge tumeshapitisha iletwe huko kwa bunge iwe ni sheria, kwa sababu ni ardhi ya umma, Wakenya wote wakae chini, ipitishwe sheria kwamba kujengwe msikiti moja na kanisa moja huko ndani ya Ikulu. Sasa umejenga kanisa, pengine mtu ana uhasama na rais, eh? Ye ni adui wa rais, anataka kwenda kule, anajifiche msikitini, aende akapige rais na risasi kule. Hiyo mahali ni protected. Ama mtu ametoka kule anatumia jina la Waislamu aingie kule ndani ya Ikulu kwa sababu ya msikiti, amtegee rais kule. Kwa hivyo security issues ni very very important. Kwa hivyo hayo masala hayo na mengine mengi yanafaa kuzingatiwa. Kwa hivyo mimi yangu nasema mashehe wasiingie tu hivi, kwanza wachunguze, watumie hikma. Yeah. Mimi yangu nasema hivi, Waislamu wako wataamua wenyewe, Wakristo wako wataamua wenyewe. Mimi yangu ni content na waletea habari kemkem. Mimi ni The One Man Army TV. Je, wasemaje mpenzi subscriber? Bwaga comment hapo.